Watu waseme hivi, yaani anajifanya ndiye ameokoka mwenyewe hapa mjini, ujue ni wivu. Yaani mwamba wewe uko tofauti na wao. Alafu yani mpaka ifike waseme yani huyu naye ni kama analinga vile. Yaani kama eti ndiye ameokoka mwenyewe hapa mjini. Yaani wafike, lazima ufike hapo. Lazima ufike hapo. Hayo ndio matukio yetu. Na hayo ndio mojawapo ya matukio. Pokea kwa jina la Yesu. Sasa unajua Mungu ananiambia, wewe mtoto njoo njoo. Njoo huyu binti. Njoo njoo. Njoo. Kwa nini unaogopa? Njoo. Bwana ananiambia niondoe hofu. Uoga. Uoga. Kuna siku tulikuwa hapa nilisema kuna shida kubwa. Ulikuwepo? Sema na shida. Unafikiri nini? Unafikiri nini? Kuna vitu fulani ambavyo yani ukiwa navyo, yani wakati mwingine hajui mama, hajui baba, au anajua ndugu yako fulani, lakini ni zigo linakutesa. Yani linakutesa, yani linakukula kimya kimya. Unanielewa? Ni kimya kimya. Sasa unawaza hivi litaondokaje hili dude? Hili litaondoka vipi hili? Hili litaondokaje? Litaondokaje? Una miaka mingapi?
16.
16. Sasa sio mateso. 16 miaka. Anakojoa, si ndio? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti, yani sema hapo mbingu ziko hapa, malaika wako hapa. Ananiambia inamfanya huyu mtoto akose amani. Miaka 16 anasota na dude hilo. Kama sio uchawi nini sasa? Kama sio ushirikina uchawi nini sasa? Ulisha kunieleza? Hamna. Sasa ulisha kunieleza? Au ndugu yake mwingine ulisha kunieleza? Nani ndugu yake na huyo asimame? Kama unajua ana changamoto hii. Wewe pale unajua ana changamoto hii? Au hujui? Sasa Bwana ananiambia hii ndio tiba yake. Hivi ngoja nikuulize. Hivi mmefanya mambo gani mengine yani yale mmeshughulika shughulikaje? Asi mseme sasa mmefanyaje, hatua gani mmechukua? Maana hii inaaibisha. Mlikuwa mnawazaje sasa? Sema sasa, simama, sema dada yake. Mnasemaje?
Kwa sababu yeye analala chumba tofauti na wengine. Nilikuwa naambia ni muwe mnamwamsha kila siku.
Ndio. Wewe ulikuwa unajua yani.
Nilikuwa naelewa.
Kwa unamwambia jamaa tumwamshe kila siku usiku kama mtoto. Sasa ulikuwa unafikiria nini hiyo dada yake? Ulikuwa unajua hata tufanye nini? Ninaamuru kwa jina la Yesu. Na mwingine ulioko hapa, naamuru kwa jina la Yesu. Walipokuwa wakienda wakatakasika. Walipokuwa wakienda wakatakasika. Yote hayo Yesu Kristo anafanya. Tuombe hawa. Semeni nyie ambao mnaokoka, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote niliyokukosea, kisha futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako.
Bwana Yesu, shetani amenitesa miaka mingi, ila leo ndio siku ya mwisho ya kuniacha kabisa, na magonjwa yake yote na mateso yake yote na shida zote, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, shetani ila leo ya kuniacha na magonjwa yake na mateso yake na shida kwa jina la Yesu.
Hivyo asante Yesu, asante Yesu kwa kunipokea.
Kwa kunipokea.
Imeandikwa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 16 ya kwamba kila aliyempokea alifanywa kuwa mwana wa Mungu.
Ya kwamba kila
Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu.
kuanzia leo
Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Shetani, mimi si mali yako.
Shetani,
Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, piga vigelegele, shangilia pamoja na mbinguni, shangilia na mbinguni, shangilia na Yehova. Yes, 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 yes. Pokea, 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 msaidie, msaidie. Kama umejiandaa kufunguliwa, hapa ndio soko lake. Uwezo, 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 uwezo kwa jina la Yesu, uwezo kwa damu ya Yesu, uwezo kwa jina la Yesu. Fanya haraka, haraka, ondoka, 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 ondoka. Hiyo kitu, hiyo kitu, power, nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Hebu omba, omba, tembea, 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 omba tu, nguvu ya Mungu inafanya iwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, ndio. Barikiwa sana. Barikiwa, barikiwa. Endelea kupray, endelea kuomba. Endelea kuomba kwa jina mapepo yanajinyonga, wachawi wanajinyonga, wanakufa, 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 wanateketea, teketea, teketea. Shetani haya, kamata kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana wanakamata, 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 wanakamata. Baya, baya, ria baba ya baya baba, watenda kazi wenye nguvu, watenda kazi wenye nguvu. Fire, majini hayo yanatoroka, toroka, achia binti yangu. Hiyo, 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 hiyo. Endelea kupona ulioko hapa, endelea kupona. Haya, moto, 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 moto. Watumishi wazembe wazembe wataka moto, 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 hawataki moto. Haya, moto, wanaruka, wanaruka juu. Haya, moto, dude, kitu kizito, kitu kizito. Sema napiga kwa kitu kizito. Sema napiga adui yangu kwa kitu kizito. Napiga kwa kitu kizito. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina kamata wa hai, kamata wakiwa hai. Jamani, asichafuke hata huko jamani. Kwa jina la Yesu nikuache uende na amani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Asante, usikose Jumapili. Barikiwa sana. Au kwa njia ya mitandao unaweza ukashiriki na sisi na ibada hii ukiwa sebuleni, unaweza ukachukua jukumu la kuomba. Unaweza ukaomba, ukasimama wewe pia ukaomba, ukashiriki ibada hii kwa maombi. Omba kwa jina la Yesu, na omba pia, omba kwa jina la Yesu Kristo, omba na wewe pia kwa jina la Yesu. Na pia unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo, kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia, kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii, katika jina la Yesu Kristo.